Kwa nafasi hii. Mbele yenu niko na viongozi wa makanisa, viongozi wa Waislamu, viongozi kutoka soko kubwa Municipal Market, wale wa Chepkube. Niko na Chamber of Commerce, wasimamizi wanabiashara hapa Bungoma, business community. Niko na maendeleo ya wanawake hapa. Niko na viongozi wa soko ya Kanduyi na washikadau katika mchakato mzima wa maendeleo ya Bungoma. Tumekuwa tunajadili yale yameyojiri siku chache zilizopita, ubomozi wa mji wa Bungoma, maeneo ya kazi ya wanabiashara hapa Bungoma, na wamejieleza kinagaubaga kwamba wengine hawakupewa ilani ya kuhama, wengine hawakuelezwa ni sababu ipi inasababisha biashara zao kubomolewa, wengine hawajaijua ruwaza ama mikakati ya kaunti, hususan maendeleo ya kaunti. Na haya yote vile vile yanatokana na maeneo ya ibada, Wakristo kwa Waislamu maeneo yao kubomolewa pasipo ilani, pasipo maelezo, na hivi kuweka mianya ya siasa isiyo na msingi wowote. Tunahuzunika sana na tumekutana kwa pamoja kwa sababu tunapokutana pamoja lazima tuna nafasi ya kusuluhisha changamoto hii. Nimewaeleza kwamba mimi kama seneta nimejitokeza kuhakikisha kwamba tunaleta viongozi wote wahusika ili tuwasikize watu hawa, wanabiashara hawa, watu wa Bungoma, na tuweze kuzungumza kwa sauti moja yale ambayo tunataka yatekelezwe na yatekelezwe kivipi, kwa sababu hakuna mtu anapinga maendeleo, hakuna mtu anapinga upanuzi wa barabara, hakuna mtu anapinga maji taka mitaro kupita. Kile tunasema kwamba fedha za Mkenya anazotoa kama ushuru, kama ni tamu, mpe heshima yake vile vile, kwa sababu anatoa jasho. Sasa tumekubaliana kwamba Ijumaa kutakuwa na kikao kingine pale ambapo washikadau wote, viongozi, wabunge, MCAs, governor, mawaziri ambao wamekuwa wakipeana mwelekeo wa ubomozi huu, tutakaa na wao, tuonane macho kwa macho, tuzungumze peupe, ili tutakapotoka kwenye mkutano huo mji wa Bungoma uwe na amani, watu wajue tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu si jambo zuri kuleta siasa katika maendeleo. Lazima iwapo kuna shida tuzungumze, tupeane mwelekeo na suluhisho, na basi tusonge mbele. Madai ya ukabila na uonevu wa watu kwa misingi ya ukabila tunakashifu, na wale ambao wamekuwa wanatumia nafasi hii kunyoshea watu wa tabaka zingine vidole, mimi vile vile nimesema tutawaandama, na kama hawana adabu kwamba Bungoma tunaishi kwa pamoja, tutaomba serikali waweke korokoroni, watu wache tuishi kwa amani, kwa sababu chanda chema huvikwa pete na kidole kimoja hakiui chawa. Sasa sisi wote wa jamii na dini na hulka tofauti, sisi ndio Bungoma. Sasa tumekubaliana tutafanya kazi kwa pamoja, tuheshimiane ili jamii zetu ziweze kuimarika. Kwa